Mjue tuna miti hapa na mtu ataenda miti na miti nyumbani. Tunaelewana? Na pia tukitoka hapa tunaenda kupanda pengine hapa. Mimi pia natoka hapa naenda mpaka Mabera kupanda. Leo nitapanda miti mpaka giza iingie. Hata mvua ikinyesha ni kupanda nini? Watu wasiende kuburudika. Rabiri, nimekasirishwa sana na watu hapa karibu hapa hapa tu majirani zenu. Na mnajua ni hatia. Na tulijipea katiba na tukakuwa na haki za kibinadamu. Si ni kweli? Nataka kukuuliza leo nikikuja na kisu nikukate masikio yako utasikia namna gani? Eh? Utaenda kunistaki? Ni vizuri, utasikia vizuri. Kuna mtu ako na nguvu na uwezo ya kutoa kiungo cha mwili cha mtu mwingine. Na kwa nini watu hapa kuna watu hapa juzi hapa Masaba, sijui kunaitwa Ntiange, wanaenda kukeketa wasichana. Nikuambie katiba imekataa. Na ukitaka nikusomee vipengele nitakusomea. Na nikuambie ukweli, ukifanya hivyo aidha ujifiche wapi, hata uingie kwa shimo, tutakunuza, we'll sniff you from there. Na tutakupeleka na tutahakikisha kwamba sheria imefanya nini. Hata ule alifanya hivyo, si mnajua mahali yako. Na najua kuna wengine wako hapa. Tafadhali, mtoto ana haki. Nyinyi wasichana mjue ni haki yenu. Mtu akijaribu kukuletea hiyo maneno, kimbia enda kwa DO, kwa chief ama kwangu. Na chief akikuwa anahusiana na wao, niambie tupeleke yeye nyumbani. Ukeketaji tumekataa, si ni kweli? Hiyo ilikuwa mambo ya kitambo, ilikuwa inafanywa na babu zetu na wakale. Na tunaambiwa ukilewa leo unalea mtoto wako kuliko venye ulilewa, si ni kweli? Saa hii watu wengine wanaenda na gari, wengine na mandege na machopa. Ninawakanya na ninawaonya. Na hii si ati ni tafadhali. Na hata ujua, hata ukijaribu kukimbia mimi hutaniacha. Si unaona mimi niko sawa, nimejipanga. Jaribu tuonane na wewe. Na si kwa hii siongei ati tunapembelezana. Lingine, mambo ya pombe haramu. Kama unajua kuna mtu ako mahali kuna pombe haramu, hiyo tumekataa. Mtu afanye ka? Na kuna watu wengine hapa wamejifanya kazi yao, mtu hatafanya kazi, kazi yake ni kuiba mifugo ya wengine. Hata wanaleta fitina, tunaanzia kubishana na majirani juu ya sababu hazipo. Ukienda kwa kibarua utakosa kazi kweli? Si serikali saa hii inajenga manyumba, hata hapa Mabera tunajenga. Hapa itakuja hapa hapa mahali tuko. Kila mahali iko hapa Migori, every constituency kutajengwa manyumba affordable housing. Na ni nyingine nyinyi pia mtapata mununue. Vijana wetu wafanye kazi, wafanye biashara, wapate mahali ya kufanya kazi. Si ni kweli? Kwa hivyo mtu akitaka ng'ombe ni aende afanye kazi, aachane na kuiba nini? Tunaelewana? Na ukiiba ujue tuko pamoja, hakuna mahali utaenda. Hata niliambiwa juzi na County Prison Commander, ana watu ya kufanya kazi na chakula ako nayo. Si unaona mahindi yamelima ya kutosha? Hata huko Migori tumelima. Hata hapa Richota tuna shamba tumelima. Kwa hivyo yule atafanya hiyo kazi, uende wapi ama wapi, tutakufuata. Kuna jambo mmesema ya masoko. Mpango ya serikali ikiungana na county government, every constituency a new market will be done. Zile zimekwama tutafuatilia tuhakikishe ya kwamba zinafanyiwa kazi. Si ni kweli? So mimi leo si kazi yangu ya kuongea, na kuna mwenye amekuja na ana maneno. Si ni kweli? Ile tu ningemwambia kabla niketi, we ukienda huko ujue profesa, pia miti ya TC ati tumetosheka, tunataka mingi. Si unaona hapa hata ile 100 tumepata kidogo haitoshi. Tumepanda kila mahali, tunapanda na tunaendelea kupanda, lakini mtuletee. Tumejikakamua hapa Migori tayari tushafanya 1 million, 1.3 million. Leo tukimaliza tutakuwa tukiongea karibu 1.5. Kwa hivyo kwa hayo mengi na machache,